River ikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu imetoa msaada wa dharura kwa familia 800 zilizoachwa bila makao kufuatia mafuriko katika eneo la Madogo. Wanahabari wetu Faisal Abdurrahman anatuarifu zaidi kuhusu athari za mafuriko hayo.
Katika eneo la Madogo, mamia ya familia wakiwemo kina mama na watoto wachanga wamejitokeza tayari kupokea msaada. Hapa tunapatana na Mama Fatuma, na kwa njia ya aste aste anajifanyia ujenzi angali apate mahali ya kusitiri familia yake usiku. Na si Mama Fatuma pekee, wengi hapa ndo wanafanya ujenzi ya makazi mapya. Na hata kwa malaika hawa hawakusazwa kwa kuwasaidia familia kwa ujenzi huu, huku wasilolijua ni kwamba wao ni waathiriwa mafuriko.
Vitu yangu ameenda na maji na mimi sijakula toka jana. Sasa nikasema afadhali nirudi kwa hiyo maji tu. Kama hakuna msaada. Shukrani. Nimezaa watoto ngapi? 9. Hii tumbo kweli taweza njaa? Haya.
Kwa hivyo tunaomba tupewe usaidizi hata chakula. Kuanzia jana sijakula chakula, na saa hii venye ninakwambia ndio nimetoka kupika hii mchele nyeupe yenye haina mafuta, napelekea watoto wangu wakule. Na pia jana kuna watoto wawili wameenda na maji, watatu wakaokolewa. Hao wawili saa hii nakwambia tumetoka kuwazika.
Serikali ya kaunti ya Tana River ikiwarai wakaazi kuhamia sehemu mbadala ili kuepuka maafa zaidi.
Encounter familia ambayo tayari washapoteza mtoto wao. Tulienda kutembelea hiyo familia na tuliwaona, wakatuelezea ile hali ilivyo. Actually hali ni ngumu. So nilikuwa bado naomba watu wa sehemu za huku Mororo, Bakuyu, Sala nzima wazidi kuzingatia hili swala la kwamba watu wahame.
Hivyo hapa mara nyingi mafuriko yetu kutokana na yale yanatoka kwa mto. Manake mvua ikinyesha nyingi katika sehemu za Mount Kenya region, sehemu za zile madams ambazo ziko, mara nyingi ikitokea spill over ndio tunapata maji mengi sana pande hii. Lakini mara hii kuna tofauti kidogo, kwa sababu ile effect ya wiki ya kwanza, hizi wiki mbili zimepita, mvua nyingi ilinyesha hapa Tana River.
Na katikati wa mji wa Laza, mafuriko haya hayakusaza barabara iliyoko mji huu. Hii hapa barabara kuu inayoelekea wadi ya Mikinduni, shughuli ya usafiri ikitatizika.
So mimi kama mkaaji wa area hii ya Mikinduni ninaomba serikali ingilie kati na ishughulike na barabara pande hii, na wale ambao wanahusika na hii barabara wote waulizwe kama hii barabara kutafanywa vipi ili wananchi wasaidike.
Hata hivyo, wameitaka serikali kuu kuungana na pamoja na serikali ya kaunti kwa minajili ya kuwasaidia waathiriwa hao. Halaiki ya watu waliokusanyika katika kambi hii ya muda inaashiria athari za mvua nyingi zinazoendelea kunya. Na licha ya kupewa msaada na makao ya muda na serikali ya kaunti na shirika la Msalaba Mwekundu, ipo hofu ya kuzuka janga la kibinadamu hasa kwa mama hawa na watoto wanaokabiliwa na tishio ya magonjwa na ukosefu wa chakula. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Tana River, eneo la Ziwani.
Kwingineko, vijana katika eneo la Wamba huko Samburu Mashariki.